Nilidhani pengine mtu tu wa kawaida.
Hapana, huyo ndiye mke wangu
Najua huyo ni mtu special kwako.
kabisa kabisa kabisa.
Eh? Haya.
Kwa hivyo mafundisho yetu ya leo yatakuwa ni principles of being blessed by God, kanuni za kubarikiwa na Mungu.
Mm. Mm.
Hayo ndiyo yatakuwa mafundisho yetu kwa siku hii ya leo, kanuni za kubarikiwa na Mungu.
Mm-hmm. Mm.
Na tutasoma katika Deuteronomy 28 verse 12 mpaka 13. Na kwa sababu mafundisho haya yanaonekana kuwa complicated kidogo, leo nitasoma maandiko zaidi ya moja tunapokuwa tunaendelea katika mafundisho haya.
Yes.
Na nitataka sana wasikilizaji wasikilize kwa makini, kisha watatuambia kila ambacho wamepokea kupitia kwa mafundisho haya. Vile nilivyokuwa napenda kusema kwamba I love feedback, ili wakati tumekosea hapa kwenye studio, wale wanaosikia kule nje watuambie tumekosea, tumekosea wapi, ili tuweze kurekebisha, ndipo tuweze kujua jinsi tunaweza kuishi na watu.
Wapi? Yes. Asante.
Kwa hivyo Deuteronomy 28 verse 12 13, tutasoma kwa Kiingereza kwanza, kisha mwelekezi wangu Kuhani Patrick atasoma kwa Kiswahili. The Lord will open the heavens, the storehouse of his bounty. In other Bibles nasema his treasure, to send rain on your land in season and to bless all the work of your hands. You will lend to many nations, but will not borrow, but will borrow none from none. The Lord will make you the head, not the tail. If you pay attention to the commands of the Lord your God that I give you this day, and carefully follow them, you will always be at the top, never at the bottom. Kumbukumbu la Torati 28, 12 hadi 13.
Asante. Acha niisome. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbinguni, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubariki ama kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala huwi chini. Utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivyo leo, kuyaangalia na kufanya.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo unaweza kuona jeraha katika maandiko haya ambayo umeyasoma kwamba God is so much willing to bless.
Yes.
Ako tayari sana kubariki kila mtu. Ako tayari kuachilia baraka. Mungu sio maskini. Kuna kipindi huwa inakuwa hapa Emuria mishale ya baraka. Mungu yuko tayari kubariki, lakini kuna kanuni.
Yes.
Ukiona hapo kwa Kiingereza ilisema if. Walimu wa Kiingereza walio kule nje watakwambia that's a conditional clause. There is a condition ambayo lazima izingatiwe ili Mungu aweze kuachilia baraka. Sasa kwa sababu wanadamu na Wakristo hawajasoma maandiko wakaelewa, hawajapokea mafundisho, now the prosperity gospel preachers have taken advantage of that, kuwapumbaza watu na kuanza kuwatangazia tu. Naweza kutangazia kanisa mzima, mtakuwa vichwa wala sio mkia, lakini zile kanuni zimezingatiwa.
Hapana.
Utaomba maombi ya aina hiyo, lakini hakuna mtu atakuwa amebarikiwa. Mungu ataangalia tu. Kuna mambo lazima yatimizwe kabla Mungu aachilie ile baraka kwa maisha ya mwanadamu. Kuna mambo lazima mtu afanye na kuna mengine utakikani kufanya, mengine unatakana ufanye. Kwa hivyo tutazungumzia leo mambo kama 6 ambayo itakuja kufanya sasa watu wafunguke kimawazo, waangalie kwamba sio kila jambo ambalo unaambiwa unaamini tu. There's foundational things that you must do for you to receive any blessing that God wants to release upon your life. Kwa hivyo injili za kubarikiwa zimekuwa chungu nzima. Injili za kusema tuma hii nikupatie hii, tuma hii. Hata upate baraka.
Nikubariki ama upate baraka.
Hata wengine wanakuambia tuma 1,000. Nataka watu 1,000 watakaosimama na 1,000. Hizo injili zimejaa kila mahali. Watu 1,000 watakaosimama na 1,000. Na unaongea hivyo in a national radio station ama in a national television, unaongea hivyo. Ukiambia watu 1,000 watume 1,000.
Hata hapo Emuria tu.
Wewe mwenyewe unajua watu wangapi watatuma. They can end up 1 million being 1 million.
Yes.
Watakaotuma 1,000. So how much money is this preacher collecting?
Utakuwa milioni.
Na watu huko nje hawabarikiwi. Yaani neno la Mungu imegeuka kuwa biashara kwa watu wengine.
Kwa hivyo ndugu msikilizaji, mahali ulipo nisikilize kwa makini. Mimi na kuhani Patrick leo hapa tukuambie ukweli vile mambo yalivyo, ili wewe mwenyewe uzingatie.
Yes.
Ndio maana nimesema kwamba nitasoma maandiko mengi kidogo leo ili so that I justify what I'm saying.
Yes. Yes.
Nithibitishe kile ambacho ninasema kwamba baraka haziji tu kwa kutamka. Kuna mambo mengine ambayo lazima yatimizwe, lazima yazingatiwe.
Yazingatiwe. Yes.
Mungu anasema hapo kwamba I will bless the work of your hands. You will be the head and not the tail. Sasa kila mtu anatamani kuwa hivyo.
Yes.
Kila mtu anatamani kuwa kichwa. Kila mtu anatamani kazi ya mikono yake ibarikiwe. Na kuna vitu vinne Mungu anafungua kila kitu, lakini kuna funguo nne. Funguo nne ambazo Mungu hawezi peana mtu yeyote. Ufunguo wa uhai ni yetu na ameshikilia hiyo.
Ya uhai.
Ya uhai, the key to life. Hiyo ni Mungu tu ameshika.
Akisema toe, wewe umekwisha.
Akipeana mimi nitazima watu wengi sana. I will just switch your engine off.
Unapata watu wengine wanatishia watu kwamba wewe ni kitu kidogo sana kwangu. Sasa unashika.
Hakuna ufunguo wa uhai ni Mungu tu ameshikilia. Akiruhusu uwawe utakufa. Naweza pigwa risasi hata kwa kichwa na risasi baki kwa kichwa na ukatae ukufa. Ukiona umekufa Mungu ameruhusu sasa uende. Maana ufunguo wa uhai ni yetu ako nayo. Na hiyo ni sehemu ya baraka yake. Uhai ni baraka, sio lazima iwe ni material things. Ufunguo wa kaburi ni Mungu ako nayo. Akifungua kaburi utaingia, hakuna vile utapingana. Utaingia. Ufunguo wa chakula ni Mungu ako nayo. Ndio maana amesema hapa na ufunguo wa mvua. Mvua na chakula are interconnected. Anasema nitafungua mbingu yangu na niachilie mvua.
Yes. Na utakopesha mataifa.
Mtakopesha na hamtakopa. Utakopesha chakula na utahitaji watu wakurudishie.
Yes.
Utachota unga upeane neighbors, lakini utaambia kwamba tu ukivuna nirudishie. Utaambia chukua hii gunia, lakini ukivuna usinirudishie. Hiyo ndio Mungu anamaanisha hapa. Tunahitaji kuishi maisha ya aina hiyo. But vizuizi ni gani? What are the conditions to be blessed? Lazima tujue mambo haya. Tuanze haraka. Na ya kwanza, to be blessed you must be a willing giver. Ili ubarikiwe lazima uwe mtoaji. Yohana 3:16 ikasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee. Mungu alipenda ulimwengu akatoa. I always tell people kwamba love goes with giving. If you love, you give. Kama unapenda, toa.
Unatoa.
Ukipenda kanisa lako, toa. Ukipenda mchungaji wako, toa. Kuna watu wanangoja kama kanisa yamefungwa. Sasa hivi wanangoja sasa wakifungua makanisa wanasema, ah, mchungaji tulikupenda, tulikumiss. Uliwahi enda kwake na chakula? Uliwahi enda kwake na kitu chochote? Ukipenda toa. Wachungaji wakipenda wa Kristo ifika wakati wanawatolea pia. Wanawabariki tu kwa njia fulani.
Yes.
Tembelea huyo mtu, mjulie hali. Kwa hivyo love goes with giving. God loved the world that he gave. He gave what? His only begotten son.
Yes.
Mwanawe wa pekee, kitu alichokidhamini zaidi.
Kabisa.
Kwa hivyo watu wanataka kubarikiwa na hawataki kutoa. There is no way you can connect to the giver if you are not a giver. God is a powerful giver, and the highest force on earth is the force of giving. The most powerful force is the force of giving. If you are not a giver, forget. Utaimbiwa baraka, uombewa na wachungaji wengi wakuwekee mikono na miguu, hakuna kitu utapata. Utakuwa tu hivyo. Mpaka unashangaa kwa nini watu wengine, huyu amekuja tu juzi amebarikiwa. Alikuja juzi akatolea kanisa microphones. Alikuja juzi akanunua speaker peke yake. Alikuja juzi akanunua simiti, akanunua mixer peke yake.
Simiti.
Wewe umekaa tu. Baada ya injili hii, naomba sana Mungu akufungue mawazo, akufungue macho, ujue ni nini unatakana kufanya. Mungu huwa anafanyia watu test. Anakufanyia jaribio na kutoa aone moyo wako inakaa namna gani. Alijaribu Abraham kuona. That is what it really tells us kwamba if you are not a giver, God will never bless you. Aliambia Abraham kwamba you will be a father to many nations. You will be called the blessed. Utakuwa baba wa imani. Lakini hivi vitu havitakuja, lazima ajaribu your heart of giving.
Yes.
Akamwambia sasa, toa huyu mtoto wako pekee. Toa huyu mtoto, umepata uzeeni na Mungu anakuambia toa huyo tu. Sitaki mwingine, sitaki replacement, wewe toa huyo. Abraham bila kupingana anaanza kutembea na mtoto kwenda Mount Moriah kwenda kumtoa dhabihu.
Yes.
Sasa mtoto anauliza, baba, kuni tuko nayo, Kila kitu tuko nayo hapa, lakini sasa dhabihu iko wapi? Abraham anasema Mungu atatoa. God will provide. Angemwambia kwamba ni wewe na ndio sadaka, mtoto angetoroka.
Mtoto angekimbia.
Alikuwa determined kutoa, lakini alipofika pale, alipoinua kisu kwanza kuchinja Isaka, Mungu anamwambia, malaika anamwambia stop, angalia kando. Kuangalia kando anaona kondoo. Surely God will provide. Akiona imani yako na moyo wako wa kutoa. So you must be a willing giver ukitaka kubarikiwa. Give what you really love and what you really need. Sometimes kile ambacho unahitaji. There's a time mimi nilitoa baiskeli yangu ya kwanza nilipeana. Hata watu wangu nyumbani hawakujua hiyo baiskeli ilipotelea wapi. Waliona tu baiskeli haipatikani. Nilipeana mchungaji fulani. The only bicycle. Na Mungu baadaye alinibariki, alilipa. Nilipeana nikarudi nyumbani kwa miguu. Nilipeana. Ikaenda hivyo. Mchungaji yeye aendelea kuhubiri injili. Na Mungu alituma watu ambao walikuja pia kunibariki wakanipatia gari. Kwa hivyo maisha huwa inakuwa namna hiyo. Baadaye atakulipa. You are not a giver and you are waiting for blessings. Utangoja mpaka siku zako ziishe duniani bila kuona chochote. Give to the church. Give to your biological parents. Peana wazazi. Kabla uniletee kitu niuombee. Kabla ubebe jogoo uniletee, pelekea mzazi wako kwanza pia. Watu wamesahau wazazi wao, wanakimbia kwa spiritual parents. Give your biological parent kwanza. Akitamka kwamba ai, Mungu awe na wewe. Mtoto wangu asante, Mungu awe na wewe, Mungu akukumbuke. Sasa ile baraka ambayo mzazi ametamka huwa ina hang kwa hewa. Ametamka lakini inaanza tu kuhang kwa hewa. Kazi ya kuhani ni kuteremsha hiyo baraka kutoka hapo kwa hewa, sasa kuingiza ndani yako itimie. Sasa wewe unakuja kwangu nikuombee ubarikiwe. Nikubariki na nini ambacho mimi sina? Hatuna baraka sisi makuhani ya kupeana. Tunatoa, tuna download ile ya wazazi.
Yes.
Wewe umechukia wazazi, uwasaidie, hawana chakula, hawapati matibabu. Unaishi maisha yako, lakini kwa church you are the highest giver.
Wewe ndio mama kanisa mkubwa.
Wewe ndio mama kanisa, wewe ndio mtoaji mpaka unapigiwa makofi. Lakini wazazi huko wanalia hawana chakula. Hakuna kitu utapata. So unaanza nyumbani. Mwimbaji mwingine akaimba kwamba ibada njema huanzia nyumbani.
Nyumbani.
Kwa hivyo anza nyumbani, bariki wazazi wako kwanza kabla upige hatua kwenda kutafuta baraka kwingine. Unaanzia nyumbani. Bless your biological parents kwanza, then bless your spiritual parents. Inaendelea namna hiyo. Usiniletee suti na mama yako hujapelekea kitenge.
Anatembea na matambara.
Hakuna. Pelekea yeye kwanza ndio uniletee. Jambo lingine, give to the needy. Watu wenye mahitaji.
Wasiyojiweza.
Peana maskini. Mimi ukiangalia maisha yangu huko nje kuhani, marafiki wangu wengi ni wenda wazimu. Huko Butula mahali naishi, nafanya kazi, marafiki wangu wengi ni wenda wazimu. Nachukua mwenda wazimu naingia naye hoteli kubwa, tunakula. Watu wengine wanatamani kutoroka, but those are my friends. They are needy. Watu nashangaa huyu mtu anaishi maisha ya aina gani? Watu wa chini, watu wanaodharauliwa, ambao watu wengine wanaoendesha na kupeleka magari hawawezi wakashuka wakawasalimia. Lakini mimi nitashuka niongee na yeye. Akiniambia kuna njaa tuende tukae na yeye meza moja. Kuna mwingine hata niliwahi kula na yeye sahani moja. Ni mchafu ajabu, ananuka kama kitu kingine. Lakini tulikula na yeye. Nikitoka hapo, the money nilispend hapo kupeana. Watu wanasema, Pastor Edwin, wewe ndio Pastor Edwin, nilitamani tu nikubariki. Wanatuma. Nilitamani tu nikubariki, wanatuma. Kwa nini wanatuma? I touched the heart of God kwa kushughulikia huyo mtu ambaye ni mtu wa chini.
Yes.
Lakini mimi nilipokuwa nashughulikia huyo mtu, motive yangu haikuwa kwamba nimshughulikie ndio Mungu anilipe. Mimi napeana tu niende zangu. Mambo mengine naachia Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
So give to the widows, give to the orphans, peana mayatima, peana wajane. You cannot expect a giving God, I repeat again, you cannot expect a giving God to give to an ungiving person. Hawezi.
Yes.
No way. Luke chapter 6 verse number 38 inasema give. Sijui kama unaweza fungua hiyo Luka 6:38. Give and it will be given to you. Good measure, pressed down, shaken together and running over will be put into your bosom. For with the same measure that you use, it will be measured back to you.
Luka Mtakatifu.
Luka Mtakatifu mlango wa 6 mstari wa 38. Napenda sana version ya Kiswahili huwa inaanza na kusema peana watu vitu, wapeni watu vitu.
Hebu fungua hapo tuone kama yako pia inasema hivyo. Yangu ya Kiswahili ambayo nimewacha nyumbani inasema wapeni watu vitu.
Vitu. Watu wasituwazie vibaya.
Luka Mtakatifu 6:38.
38 inasema hivi, wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwa sukwa hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani vyenu.
Na kusukwasukwa.
Kwa kuwa kipimo kile kile umpimiacho ndicho mtakachopimiwa.
Kwa hivyo hayo ni maneno ya Yesu direct. Sasa uniambie wewe ni nani utapingana maneno ya Kristo mwenyewe? Amesema wapeni watu vitu. Hajasema peana Mungu.
Tena sindilia.
Giving to people is giving to God. You cannot give. Mungu ako wapi? Nani huwa anapokea sadaka kanisani? Ushawahi kuona Mungu anakuja ananyoosha mikono anapokea sadaka? Ni makuhani wanadamu ndio wanapokea kwa niaba ya Mungu. Wapeni watu vitu. Ukipatia huyo jirani, you have given to God. Giving to people is giving to God. And that's what people don't want. Jamii inatufundisha kwamba to be rich, be a miser. Kuwa mchoyo ukitaka kutajirika. Wacha kugawa vitu ovyo ovyo. Ukiwapa watu vitu, even if you are not, hata kama hujabarikiwa, you will be paid back by God. Atakulipa. Hata kama wewe hujaokoka, utalipwa. Hata kama wewe hujawahi kanyaga kanisa, ukipeana watu vitu utapewa. Ndio maana unaona some politicians who are very generous, they really give. Property yao inaendelea kupanuka tu.
Yes.
Inaendelea kupanuka tu. Inaendelea kupanuka tu. Na maana Mungu hajali kama umempenda, kama unamchukia, kama unaenda kanisa ama huendi, wapeni watu vitu na yeye atakupatia. Lakini kile utakosa ni ufalme wake, utaridi. You did not subscribe to Jesus Christ. You did not recognize his son as the only giver of life, as the savior of humanity. Kwa hivyo mbingu utaingia, lakini duniani utakuwa umebarikiwa, utakuwa umeishi maisha mazuri. Kwa hivyo kubarikiwa duniani na kuwa na mali mengi, kuwa na magari mengi, sio kigezo cha kusema kwamba Mungu anakupenda na unaenda mbinguni. Utapata utajiri wa dunia, lakini kuingia mbinguni ni kama punda ama ngamia kupita kwa tundu la sindano. Utajiri wa dunia utapata tu. Kwa hivyo wapeni watu vitu na utapewa. That is the fact. Peana watu.
Tena usindilie kabisa.
Tena inasema ile utapewa ni ile imeshindiliwa, inajazwa, ishindiliwe, tena isukwe sukwe mpaka imwagike.
Mwagike. Nakumbuka wakati wa zamani mamangu mzazi wakati alikuwa anapeana unga kwa jirani, unampata anachukua ile kasuku, ile gorogoro, anaweka unga na anafinyilia hiyo unga kabisa mpaka unaona vidole vimekwama ndani ama vimekwama juu yake.
Unaona?
Unga inafika kwa nyumba bila kumwagika, yaani imesindiliwa.
Na jeraha kuanzia siku hiyo, mumai kosa chakula kwenu. Mumai lala njaa.
Sidhani.
Mtapanda kidogo mnavuna kingi. Mnapanda mnakosa mbolea lakini mnavuna tu. Wadudu wanavamia mashamba ya watu, hii inaitwa army worms jama nini ama polisi wa msijui. Wanavamia mashamba ya watu lakini wanakwepa yenu. Hayo mimi nimeshuhudia. Ukiwapa watu vitu, so bless the people. Mtu asikudanganye kwamba ati wewe usiwahi peana pesa, ati heri ununulie mtu kitu.
Atataroga.
Babu yangu kitambo alikuwa ananiambia hivyo. Usiwahi peana mtu pesa cash. Heri ununue sukari upeane. Wewe ukipeana sukari utapokea sukari. Mimi niliamua kupeana pesa, huwa napokea pesa. Imagine sasa mtu atatumaje sukari ndani ya simu? Mpaka ukutane naye ndiye akupatie sukari, sasa nitakutana na watu wangapi kwa siku moja? Lakini pesa itatembea hapo kwa hewa itakuja. Kwa hivyo peana watu pesa, wacha kufuata hiyo vitu. Pesa ni ya dunia hii na tutaacha kwa hii dunia.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
So the quality of life, of your life, is equivalent to the quantity of your giving. The quality of your life is equivalent to the quantity of your giving. Thamani ya maisha yako inatoshana na kiwango cha kutoa kwako. Toa kidogo, thamani ya maisha yako pia inakaa tu ya chini chini tu hapo. Nyinyi ndio wale watu wanaambia cheza chini.
Tunachezea chini.
Unachezea tu chini. Ukitoa kingi utachezea juu. Ukitoa katikati, kuna watu ni wakora mpaka kanisani hawawezi toa sadaka. Nafikiri hiyo point itakuja baadaye. Number 2, give what you have decided in your heart. Don't listen to external advices. Ili ubarikiwe, kanuni ya kubarikiwa, peana kile moyo wako. Vile umeota tu usiku, nataka kupeana hii, amka upeane.
Usiulize bibi yako, usiulize mume wako, nataka kupeana hii. Wacha nikuulize swali jeraha. Kama Abraham angeenda kudiscuss na Sara, ati unajua Mungu ameniambia wakati nilikuwa naomba kwamba tutoe huyu hizo, tupeane huyu Isaac kama sadaka. Mungu ameongea tu na mimi. Unajua Sara angemwambia nini Abraham?
Wewe ni mjinga sana. Tumeng'ang'ana kutafuta huyu mtoto bwana kwa hii uzee.
Angemwambia tu kwa wanaume wote ambao hawana akili, wewe ndio number 1.
Wewe ndio number one.
Wewe ni number 1. Mimba ambayo nimepata kwa shida tena kwa uzee. Wewe unafikiria mimi naweza pata mimba nyingine? Alafu unasema ati Mungu huyo mbona hakuongea na mimi? Punguza wewe na huyo Mungu wako, hebu muende mkatafute mtoto wenu mkatoe. Huyu wangu hapana. Aliyeniuma uchungu wa mwana wewe unajua.
Na ikiwa utamtoa usionekane hapo.
Usiwahi onekana hapa. Kwa hivyo aliamua tu kutoka na mtoto bila, kuna baraka zingine, kuna kutoa kwingine, don't discuss with your husband.
Amua tu.
Usiongee na mke wako, atakataa. Atakwambia hiyo ni ujinga. Eti unataka kutoa ng'ombe wa pekee wa maziwa ambaye bibi anakama. Unataka kutoa alafu mna discuss. Atakwambia hata kama kuna watu hawana akili ni wewe. Huyu ng'ombe tu mmoja upeane, atupeane pastor. Tena haoni Mungu, upeane pastor.
Asitikie tu watu wamekuja nyumbani, tumetumwa huyu ng'ombe, akipiganga simu nitakuexplainia baadaye.
Tupeleke. Mama anakuja, I will explain.
Ng'ombe
Ukirudi, take time to explain. Wewe omba Mungu kwamba funulia yeye mahali nimepeleka ng'ombe. Take time to explain. Usikuje ku explain immediately. Mtashinda mkigombana. Atashinda akikukumbusha, si ulisema umepeana, Mungu atubariki. Haya, leta hiyo baraka. Kila siku ukifika amepeana.
ameleta.
Ukiingia tu kwa nyumba amepeana.
Umebarikiwa.
Umebarikiwa. Mjinga, umebarikiwa sasa. Watu hawana akili, umebarikiwa. Hata heri wale hawakwenda shule. Yaani utaambiwa maneno mpaka unaona hata imani inazimika, hata unaacha kwenda kanisa. Unaona yenyewe hata ni kama hata pasa alinidanganya. Kwa hivyo peana kile moyo wako imeamua, usikubali kufuata advice za watu wengine.
Yes.
Sasa wapendwa, naomba sana tusidanganywe na wahubiri wa TV, sijui wa redio, sijui wa makanisa gani, wanaokuambia tume 1000 nikutabirie. Nani alikuambia ati kutabiri naendana na kutoa?
Toma sadaka alikuombee.
Ati tuma tu 1000 saa hii, nataka watu 200 watu wa kwanza kutuma 1000 nitabirie maisha yako. Alafu mnakimbia, mnatuma hiyo pesa, mnatuma.
Unakopa.
Alafu mkishatuma yule jamaa anaendea V8. Anaendea Prado.
Anaenda kwanza kula nyama kwanza ya kuku choma tuma.
Anaendea Prado, wewe unangoja baraka hapo, unangoja utabiriwe. Ati nitakupigia simu mimi mwenyewe. Watu 1000 wewe utapigia simu maliza saa ngapi? Ati usiku wa leo nitakupigia simu mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe nabii nitakupigia simu. Na watu wanasikiliza tu. Wapendwa, mimi heri nichukiwe na wachungaji, lakini wacha nikuambie ukweli. Unadanganywa. Lakini moyo wako ukikuambia kwamba support, maana hiyo kupeperusha hiyo ujumbe kwa TV ni pesa, lazima alipe.
Yes.
Na akisema kwamba tafadhali kama unaweza tuma usupport hii program, tuma usupport ulipie masafa, tulipie masafa, tuma hiyo pesa, tuma hiyo, Mungu atakubariki. Lakini akusema kwamba tuma nikutabirie, hiyo ni uongo. Support hiyo kazi. Emuria hapa haiwezi endelea kama watu hawata support.
Stima inatakana.
Stima inatakana ilipwe.
Jeraha hapa la kunywa maji saizi.
Lazima hana chai, anataka kunywa chai.
Chai.
Kwa hivyo lazima watu wajitoe. Na huo ndio ukweli. Kwa hivyo haya mambo mengine tuachane nayo. Number 3, nataka kuzungumzia mambo 6. Don't mishandle other people's property. Yara hii tutafungua tena. Sijui kama ulifunga hiyo Luka.
Luka bado niko nayo chonjo.
Enda sasa Luka 16. Don't mishandle other people's property.
Luka 16.
16 mstari wa 12. Ukitafuta hapo acha nisome hapo kwa Kiingereza. Inasema, and if you have not been faithful in what's another man's, who will give you what is your own? Luka 16:12.
Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe?
Na hayo pia ni maneno ya Yesu kutoka direct kwa kinywa chake.
Yes.
Kama wewe uaminiki na vitu vya watu wengine, you cannot be trusted. Nani atakupatia vilivyo vyako? That's a rhetorical question. Ni swali balaga ambalo alihitaji jibu. Na watu hawajawahi jiuliza jambo hilo. Wewe uaminiki na vitu vya watu wengine, na Mungu mwenyewe anakuuliza, unangoja nani akupatie yako?
Yes.
Na wewe uaminiki na vitu vya watu wengine, unangoja nani akupatie yako? Huu nani? Nataka nitoe tu mifano ndio watu labda waweze kuelewa. Kuna watu wengine jeraha, kuku wako hawezi kucross aende kwa boma yake.
Akifika huko either hatarudi ama atarudi na jeraha.
Inapigwa mawe kabisa ama fimbo.
Itapigwa mawe na fimbo. Siku moja nguruwe wangu ilipita ikaenda mahali, kurudi ilirudi ikitembelea miguu tatu. Imegongwa, inavuruta moja. Na hivi ni vitu vya watu. Na maandiko inasema kama wewe uaminiki na vitu vya watu wengine, nani atakupatia yako?
Yes.
Hii ndio in fact this was supposed to be point number 1. Hii ndio imechangia kabisa watu wanaishi maisha ya umaskini na ukosefu. Jinsi wanavyo handle vitu vya watu wengine.
Kuku ya mtu imekuja kwa jirani, wewe kazi yako ni kurarua mayai. Kurarua mayai.
Rarua tu mayai.
Kurarua mayai.
Anataka kwako na uambii neighbor kwamba kuku wako anataka kwangu.
Wakati anataka kulalia unafukuza.
Unafukuza kutoka kwanza, unashika unaingiza kwa maji ndio isiende kwake kama inatoa sauti kwamba ilikuwa inataka kuwatamia mayai. Hayo ndio mambo ambayo yanafanyika. Watu hawaaminiki. Hebu tuangalie bodabodas na madereva wa matatu.
Yes.
Umepewa pikipiki na mdosi, wewe unaiendesha vibaya, unavuta vibaya, baada ya mwaka unapiga mayuta kwa barabara, hata kwa lami,
Unapiga mayutani ili umalize hiyo mpira kabisa.
unamaliza kabisa hadi kwenda huko ujali. Baada ya mwaka mmoja pikipiki inakaa mikebe. Ukiangalia number plate na vile pikipiki inafanana, unashangaa hii ni nini? Alafu wewe unangoja ati hata Mungu atanibariki tuna pikipiki yangu. Nani atakupatia yako? Nani?
Kama huwezi tunza ya mtu
Kama huwezi tunza ya mtu, hata ukinunua itaibiwa. Ama itashinda tu ikikupatia maajali tu. Unapanda inakuangusha, inakuangusha mpaka unashinda. Ni nini mbaya?
ifanane na ile ingine.
Vile ulihandle vitu vya watu wengine. Maana tuliambiwa katika maandiko yale ulisoma kwamba kipimo kile kile unachopimia watu wengine ndicho utakachopimiwa.
Yes.
Kile kile. Ulipimia watu nini? Hicho ndicho utapewa. Ukiomba kitu cha mtu, ndugu Jaraha, rudisha ikiwa mzuri vile uliichukua. Umeomba nguo yangu ikiwa sawa, unanirudishia kama imeraruka kwa nini? Umeomba baiskeli yangu unaniletea kama nyororo imekatika, tena unakuja kama unasukuma. Nikikwambia kwa nini sasa ukifunga nyororo, ati nyororo tu kwa unapiga kelele kitu cha shilingi 10. Ati kufunga nyororo shilingi 10 bob. Sasa kama ni 10 bob, mbona hukutoa hiyo 10 bob ufunge unirudishie kama iko sawa?
Yes.
Unaomba sahani za watu eti uko na wageni. Wakati unarudisha, ulichukua 20 unarudisha 14.
Sahani tatu tu.
Hadi sasa hiyo tu yenye imepotea sana za plastic. Kama ni za plastic mbona hukuwa nazo? Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tushughulikie vitu vya watu wengine vile tunavyoshughulikia. Wacha niseme hili Jaraha.
Yes.
Kuna vijana siku hizi hawajaoa, hawajaolewa. Na sasa unapata wewe hujaoa lakini umelala na bibi za watu karibu 16. Wanawake wa watu wengine, lakini wewe hujaoa. Alafu nangojea Mungu ataniletea mwanamke mzuri. I trust God for a good wife. I trust God for a good wife. Nani atakuletea? Na wewe uaminiki na bibi za watu wengine, nani atakuletea bibi wako? Ndio maana vijana wengi wamekaa hata hawajaoa. Akili hata ya kuoa sasa imewaondokea. Wasichana wengi hawajaolewa, umelala na waume za watu wengi, alafu nangojea ati bwana yako upewe. Nani atakupatia? Yesu ndiye anauliza haya maswali, sio mimi.
Yes.
You cannot be trusted with other people's property. Unajua mume, jeraha ni mali ya mtu fulani.
Yes.
Wewe unataka yeye kwa lazima tu. Wewe hujaolewa unataka jeraha kwa nguvu tu. Ukilala na yeye usahau kupata bwana. Utahangaika sasa tu. Kwa hivyo hayo ndio maisha ambayo watu wengine wanatakana waangalie. Mimea ya watu shambani. Kuna watu wanasemekana ati wako na macho mbaya. Wakiangalia tu njugu yako kwa shamba, njugu inaanza kusukumba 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 tu, inanyauka tu.
Kunyauka.
Haisongi. Sasa tunaambiwa hayo mambo, chunga mimea ya watu, jali. Alafu mifugo ya majirani. Tumeshazungumzia hayo, ng'ombe, kuku, nguruwe, mbuzi, kondoo, wakipita kwako una behave aje? Unawanasa, unachinja wageni wako na unazika manyoya. Na unangojea ufuge kuku. Ukifuga tu wakikuwa wengi, ugonjwa inaanzia kwako. Inachapa wako kwanza kabla iende kwa neighbor. Haya mambo lazima tuyazingatie. Ukiomba simu ya mtu kuflash, flash tu na urudishe simu ya mtu ikiwa na credit yenye ilikuwa ndani. Wewe unaomba simu ya mtu na shilingi 100 ndani, unarudisha kama iko na zero balance.
Umeitumia na tena umekopa credo ndani.
Umekopa credit nyingine, umefuliza hata na unamrudishia simu. Akikuuliza unasema ati hadi hiyo tu, ati nitakurudishia kwenda huko. Na hiyo tu. Hiyo tu, wewe hujui huyu mtu aliweka credit akiwa na mipango gani na shughuli gani. Wewe umemaliza na unaongea tu kwa kiburi. Hii kiburi ndio imefanya watu hawabarikiwi.
Wamekosa kubarikiwa.
Tuendelee kwa sababu ya muda. Jambo la nne, being obedient, truthful, faithful and straightforward.
Ukitaka kubarikiwa, be obedient, kuwa mtiifu, be truthful, kuwa mkweli, be faithful, kuwa mwaminifu na kuwa straightforward. Mtu ambaye anaenda njia zake ni moja kwa moja, njia ya unyoofu, kuwa mnyoofu. Zaburi 18 mstari wa 25 hadi 26 inasema, kwa wakaidi Mungu anakuwa gaidi, kwa wakora Mungu anakuwa wakora, kwa waaminifu Mungu anakuwa mwaminifu. Hiyo maandiko siku nilisoma nilishtuka sana. Kumbe hata Mungu ni mkora kwa wakora, na Mungu anakuwa gaidi. Kwa sababu inasema kwa wale magaidi Mungu anakuwa, kwa magaidi Mungu anakuwa gaidi. To the devious God becomes shrewd. Yaani Mungu anakuwa mkora kwa wakora wote.
Yes.
Wewe ni mjanja wakati wa kutoa sadaka, hata wewe ni mwimbaji, wewe ndio unaimba, naona aibu kuketi chini na wenzangu wanatoa sadaka, Baba nipe, na uamuki kwenda kutoa hiyo sadaka. Wewe ni mjanja wakati wa kutoa uendi kutoa. Kwa hivyo lazima tu ukubali kwa Mungu hawezi kubariki wakora, hawezi. Wewe ni mjanja, atakuwa mjanja. Wewe ni gaidi, atakuwa gaidi. Ndio maana unaona watu wengine ambao hawataki kushiriki na watu wengine wanapopata shida, watu huwa waendi kwao. Maana wewe ulikuwa mkora wakati watu walihitaji msaada wako, na Mungu atakuwa mkora wakati utahitaji msaada wa watu. Hata guza mioyo yao watu wakuje. Watakaa tu, wewe unateseka peke yako mpaka dakika ya mwisho.